Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, Radio number 1.
Roma jina lako yani ni jina ambalo linatajika kama stamina tu. Jina lako linatajika sana hapa nchini Kenya. Watu wamekuwa wanakutaja sana. So kwamba jina lako linatajika, naamini kwamba umefahamu kwamba unahitajika Kenya na ndio maana umekuja.
Na ndio maana niko hapa ise. Siku zote tunakuwa tunawasiliana online, lakini leo umesema ngoja niende nikawatembelee ndugu zangu wa 254.
Yeah.
Tupige nao story, ni mingo nao. Yeah man.
So ili jina lako Roma na wewe lilitokea wapi?
Roma ni abbreviation ya Rhymes of Magic Attraction. R ni rhymes, O ni off, M ni magic, A ni attraction. Apart from that, sisi kwenye familia tumezaliwa watoto watano. Mimi ndo last born, kitinda mimba, yani mtoto wa mwisho. So ile ROMA inawakilisha herufi za kwanza za majina ya ndugu zangu. R ni Rashid, O ni Omar, M ni Maimuna, A ni Asha. Rashid, Omar, Maimuna, Asha. Ukija kwenye mziki ni Rhymes of Magic Attraction. Ndio maana ya Roma.
Kwa nini Mkatoliki?
Mkatoliki ilikuja kwa sababu watu walivyosikia sasa Roma, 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 Roma. Ukisikiza mashairi wanaona na bite kwenye maneno vifungu vya dini kama Bible hivi na vitu kama hivyo. So watu wakaconnect tu. Mwanzo ukiwa hujulikani, mtu akisikia tu Roma anaamua kuplus tu pale, huyu itakuwa Roman Catholic, huyu itakuwa Roma Mkatoliki. Ndio ikaanza hiyo taratibu taratibu, ikajijenga, ikajikuza.
Aha.
So mpaka baadaye nakuja kuwa maarufu sasa, ndo naanza kufafanua, no, mimi nilivyojiita Roma sikumaanisha kanisa, nilimaanisha hivi na hivi, lakini was too late, watu wakawa washaita Mkatoliki.
Roma.
Na mimi ningeona sio kesi, ngoja nisafiri nayo. So Roma Mkatoliki, Roma, Rhymes of Magic Attraction, whatever the case, but still Roma.
Aise, unafahamika sana na unaheshimika pia kwa kuikosoa ama kukosoa maasi, yani vitu ambavyo haviendi sawa, na hauogopi hata kuwagonga viongozi ambao wamekalia viti kwenye power katika serikali especially ya Tanzania. Kabla hujafika hapo, mtu wangu, kufika hapa safari yako kidogo kwa ufupi, unaweza ukaizungumzia vipi kwa faida ya Mkenya ambaye anakusikia labda kwa mara ya kwanza?
Oh yeah, it's my first time to be here na nimefurahi sana, lakini tulianzia mbali, tumeanzia Dar es Salaam, mimi natoka Tanga pale. Lakini tulitoka Dar es Salaam tukaenda hadi Tanga nyumbani. Nyumbani Tanga tukatoka tukaenda Mombasa. Mombasa tukaenda na lengo kubwa, tuna introduce ngoma zetu, lakini pia tunaweza kupiga story na watu wetu, kumingo na watu wetu, kwa sababu mara kwa mara tunakuwa tupate nafasi ya kukutana nao. So kutoka Mombasa tukaona sio kesi. Yaani tuende Nairobi kwanza pale kwa Tuva, tukapiga nayo story, atulink na baadhi ya watu, tuzunguke maeneo mengi, tufanye recording session na baadhi ya artist wa hapa, tufanye media tour, story mob na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa Roma meet na fan wake ambao wako huku. Yeah, anaongeza fan base kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama umezoea kumsikia mtu once ukimwona ni kwamba kuna kitu kinakuwa kinaongezeka.
Okay.
So safari yetu ilikuwa nzuri na tumefika hapa, tunashukuru Mungu, tunaendelea.
Na njia ya kwako ya kimziki, yani from chipukizi in very few words, yani ulivyoanzia mpaka hapa ulipofika.
From au miaka almost kama 15 hivi, miaka kama 15 iliyopita. Anza kama underground, lakini bahati nzuri mimi nilivyokuja kutoa wimbo wangu wa kwanza ilikuwa 2007, mwaka 2007, unaitwa Tanzania. Hii ndo Tanzania, sema Tanzania. Niliutoa na pale pale ule wimbo ulipokelewa vizuri, ukafanya vizuri sana, kwa sababu ulikuwa ni wimbo wa kitofauti huko katika mahadhi hayo ya kukosoa yale mambo ambayo hayaendi sawa katika ile jamii ambayo imetuzunguka. Wimbo ulifanywa na producer na Really Studios kama Car Records, ukatoka audio pamoja na video yake. Baada ya muda mfupi ukapokelewa. Baada ya muda mfupi tu Roma akaalikwa kwenye show moja kubwa ilifanyika Tanzania, watu walipagawa na ule wimbo. From there safari ya Roma ilianzia pale. Roma akaanza kuwa maarufu, na baada ya hapo recording nyingine zikawa zinakuja zinatoka, nyingi zikiwa zimebase katika kuongelea jamii, lakini nyingine najaribu kugusagusa kwenye bata, kwenye party, ili uweze kukamata na fan base nyingine. So ilikuwa ina changamoto, lakini sio kitu cha kuelezea sana kwamba changamoto zilikuwa hivi, kwa sababu hatuzi proud hizo changamoto, ila ndo safari ya muziki yote lazima iwe na changamoto kama hizo.
Okay.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.